Haya, asante. Naomba tusikilizane. Naomba nichukue nafasi hii niseme neno kidogo. Kama tunavyokumbuka, jana tulikuwa na shughuli yetu ya kiukoo hapo nyumbani, tumemaliza, na leo tulikuwa kanisani kutoa shukurani kwa yote, kwa kweli, kwa sababu kweli Mungu amekuwa ni mwema kwetu sisi ukoo huu. Tuliona ni vizuri baada ya kutoka kanisani tuje mahali hapa, mahali tulivu, tuweze kushirikishana zaidi juu ya mambo yetu. Pamoja na kwamba baadhi ya ndugu zetu sasa hivi hawapo. Naomba kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Lute Simoni Lissu Mughwai, ni mjukuu wa mzee Mughwai Muro. Huyo Muro alikuwa na watoto wengi kidogo, na sisi mzee babu yangu mzee Mughwai ndio ambayo tuko pale pale nyumbani kwetu pale, zile nyumba zote zinazozunguka hapo kwetu ndio za mzee Mughwai. Mababu wengine wamejenga nje kidogo ya pale, na wengine wako Matari, na wengine wako Mang'onyi, na shangazi yetu bibi yuko nani, yuko Nyamusigae, yuko Samumba. Lakini kitovu cha ukoo wetu wa Mayuta sasa hivi ni hicho kijiji chetu Mahambe, ndio ambako tunafanyia shughuli zetu, tunakusanyika kila leo. Sasa jana tulikuwa na hiyo shughuli, tumemaliza vizuri, na baadhi yetu tumekuja hapa katika maeneo haya ambao ni mazuri kwa kweli, mazingira yake ni mazuri, ni tulivu. Nani kulia kwangu yuko mdogo wangu huyu ni Deo Gabriel Omari Mughwai. Kulia kwake yuko mdogo wangu vile vile John Langas Gabriel, bado namaliza, Omari Mughwai ni mdogo wa bwana Deo. Huko yuko mdogo wangu Muro Peter, jina yake ni Muro Peter, lakini ni mdogo wangu wa nne kwa uzaliwa wa mzee Lissu, namba 4. Kushoto kwangu ninaenda kwa nini, sifuati ni utaratibu. Kushoto kwangu yuko mdogo wangu vile vile Bwana Tundu Lissu Mughwai, ni mzao wa saba wa mzee Lissu Mughwai na mama Mateo, Mama Alu Martha Mateo, namba 7. Kushoto kwake yuko dada yetu Mama Adora, yeye ni mkubwa wa wote kwa kweli, ndio mzaliwa wa pili wa mzee Gabrieli Omari Mughwai, ambao wadogo zake ni hao Bwana Deo, Bwana Joni, nani wengine hawaja wengine
Na huyu hapa.
na huyo
Anaitwa Ojuku.
Anaitwa Joko. Huyo babu yetu Mughwai alikuwa ana wake watatu. Ana wake watatu. Ule mama mkubwa ndio ambaye amemzaa Mzee Omari ambayo ni mzazi wa dada yetu. Alafu wa pili huyo bibi ndio aliyetuzaa sisi. Alafu wa tatu ndio aliyewazaa akina Mtemi hao.
Na mzee Jackson.
Sasa Jackson Mbatiwange, yani Jackson unaniangusha. Tuko meza kuu hapa, wewe uko mbali, inakuwaje? Nani sogea eh? Nimtambulishe kwenu Baba Jackson, Jackson Mgwae. Huyu ndio sasa hivi ni baba mkubwa aliyebaki,
Wake wawili waliobaki.
na mdogo wake Siuhi Mgwae yuko Dar es Salaam, hajaja leo. Ndio ambao wamebaki kwenye hao watoto wa mzee Mgwae. Sasa kwa hivyo familia ni kubwa. Hii familia ya Mayuta ni kubwa. Kwetu tumetokea Umayuta. Umayuta ni kutoka Uliampiti unaenda Isuna pale katikati Nkui kuna eneo linaitwa Umayuta ambao bababu zetu walitoka huko. Kama sisi tungekuwa ni Waisraeli tungesema tunarudi kwetu, alafu wao wote ambao wako kule tungeambia ondokeni. Ondokeni, kwa sababu ile eneo ni nini? Si linaitwa Mayuta. Wamayuta ndio akina nani? Ndio akina sisi. Tungekuwa Waisraeli tungeambia fanyeni fuck off, tunashika nini, tunarudi kwetu. Lakini bahati nzuri hali imebadilika, hatuna ugomvi. Kwa hiyo tuko hapa katika kijiji. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha.
Tumekuwa hapa miaka 100 na ushe.
Miaka na ushe, tumekaa hapa muda mrefu kwa kweli.
Zaidi ya miaka 100.
Zaidi ya miaka 100.
100 na karibu 150.
Ukiambiwa rudi kwenu pale porini Suna hapa chini hapa.
Alafu babu yetu mzee Mgwae Muro aliua simba hapo karibu hapo
Mbele mbele.
mbele kidogo, lakini maeneo haya aliua simba kwa mkuki akiwa machungani, simba jike. Na katika tunavyofahamu wanaofuatilia mambo ya maumbile, simba jike ndio mkali kuliko wote. Kwa hivyo tuko hapa pamoja na watoto wetu, pamoja na wajukuu zetu, pamoja na wajomba zetu. Tunashukuru kwamba bado tuko katika mambo ya kimsingi, mambo ya maana, tuko pamoja. Na naomba ambao tuko pamoja tuendelee kufanya nini? Kuwa pamoja kwa kweli, kwa sababu ndivyo tulivyolelewa. Kama nilivyosema, sisi babu yetu alikuwa na wake watatu, na kila mke alipata watoto wengi, na bado tuko pamoja, tunaenda vizuri katika mambo ya kimsingi, tuko pamoja, hatujaweza kufarakana, na nadhani ndio jambo zuri. Nilikuwa nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale ambao sio ndugu zetu, wana vijiji, lakini vile vile jamii ya wanachadema. Na ninalisema hivyo kwa sababu sasa Mheshimiwa Tundu ni kiongozi wenu, amekuja na watu wake. Karibuni, karibuni kwa kweli, na mjione mko nyumbani. Na amekuja mje muone kwao, muone watu wake, Muone mazingira yake. Pili, ni shukuru kwamba amekuja na gari ambalo wale waovu waliotaka kuchukua maisha yake, alafu Mungu akasema hapana, hapana, mimi bado nina jambo lake, nina jambo langu na yeye. Na kwa hivyo ameendelea kuwa nini, alipata hiyo shida, lakini amekuwa mzima na amekuja na hilo gari ambalo alikuwa amelipanda wakati wa hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 2017. Amelileta nyumbani ili wale wake waweze kuona. Maanake kuona ni kuamini.
Kwani
Mmeona nyinyi ambao mlikuwa hamjaliona ile gari, hayo matobo kwenye mlango wa hilo gari ambayo alikuwa amemwelekea huyu bwana afanye nini? Afe. Afe, lakini hajafa. Mungu mkuu, hajafa. Na bado anadunda. Shida kidogo, anachechemea kidogo, lakini hiyo si nini? Anachechemea kidogo, lakini ni mzima.
ni ajali kazini.
Ajali kazini. Na wale ambao walikuwa wanadhani kwa mfano wangempunguza spidi, kwamba hayo ambao walikuwa wanasema kabla hiyo ajali kamili atalainika. Tunashukuru kwamba amekuwa na huo msimamo
Sawa sawa.
ambao ni mzuri. Katika mambo ya kimsingi lazima mtu uwe na msimamo na useme, na ndio inawatutofautisha watu wazuri na watu waovu. Kwa hiyo nilikuwa nasema gari hilo hapo amekuja kulionyesha kwa ndugu zake hapo ambako alikuwa amezaliwa hilo hapo. Sisi mkituuliza sisi kwamba tufanyeje, tutakuwa na shughuli yetu ya kimila, namna ya kupoza hapo, lakini zaidi ya hapo tunafikiria kwamba kwa kweli, kwa vile Mungu alileta huo muujiza ambao unaonekana, gari hilo hapo uangalie, pamoja na kwamba hela huna ndugu yangu, angalia uwezekano wa kutafuta gari jingine ili hili libaki kama kumbukumbu ya hiyo tokea hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017, kuonyesha kwamba waovu hawashindi. Wanaweza kushinda kwa muda mfupi, lakini kwa ukiangalia upana wa nini wa historia ya nini, hawashindi. Uovu haulipi. Na sisi kama familia, kama ukoo, bado tunalia kwamba haki itendeke. Na haki itendeke kwa namna gani? Kuhakikisha kwamba wale waliotaka kuchukua maisha ya huyu mtu kabla ya muda wake waweze kusakwa, waweze kupelekwa mbele ya sheria ili waweze kuadhibiwa, kwa sababu wamefanya jambo la uovu kabisa. Na kwa hivyo tutaendelea kusisitiza na kutaka kufahamu, na nadhani sio sisi peke yetu, ni pamoja na Watanzania kwa ujumla wao, ni nini na nani waliotaka kuondoa uhai wa huyu ndugu yetu, huyu Mtanzania huyu ambaye kama mtu mwingine yote ana haki ya kuishi, kufa uzeeni, ana haki ya kupakata wajukuu zake, Sio akatishe katikati, akatishwe maisha yake akatishwe katikati, alafu lisitokee jambo lolote. Lazima kuwe na accounting of what happened, kitu gani kilitokea na kwa sababu gani, na wale waliotaka kumua polisi wamefikia wapi kwenye upelelezi. Sasa tuna haki ya kufahamu hilo tu, na wale watu waliokuwa nyuma yao, wale watu waliowatuma wale jamaa wakafanya hilo shambulio la kihalifu. Tuna haki na tutaendelea kuliomba hilo. Labda niseme ndugu yetu huyu alipopata hayo matatizo, aliposhambuliwa akapelekwa Nairobi kwa ajili ya matibabu, yuko ICU. Mimi kwa niaba ya ndugu zangu tulichukua jukumu la kufuatilia masuala yake. Tulikuwa tunamsemea, na katika mambo ya kumsemea tulikuwa tunataka polisi wafanye uchunguzi wa kina ili waweze kufahamu hao wahalifu ni akina gani, ni akina nani na wamechukuliwa hatua gani. Tulichukua hatua ya kufuatilia jambo hilo. Tulichukua hatua mpaka ya kuandika barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Baada ya kusubiri kama mwezi mmoja hivi, tukaona hakuna kitu kinachofahamu, tukamwambia inaelekea hawa polisi hawataki kuchunguza kwa sababu wanajua kilichotokea. Kwa hivyo wewe Attorney General, tumia mamlaka yako utoe amri ya kufanya huo uchunguzi. Kwa vile hawataki kufanya kazi yao polisi, na uwezo wanao, uwezo wa kiupelelezi wanao, omba nchi za kirafiki walete mpelelezi kutoka huko hiyo nchi za kirafiki, ili aje Tanzania aweze kufanya huo upelelezi huru, kama atashirikiana na polisi waliopo nchini au namna gani, lakini kuwe na upelelezi huru, ijulikane ni nani aliyetaka kuua binadamu huyu. Tuliandika hiyo barua. Nilienda mimi Dar es Salaam nikamwona mwanasheria mkuu. Nilienda mimi Dar es Salaam nikamwona
Waziri wa sheria, waziri wa sheria na katiba.
waziri wa sheria na katiba, mnamfahamu Profesa Kabudi. Profesa Kabudi nimesoma naye mimi toka sekondari, alikuwa nyuma yangu mwaka mmoja. Lakini kwa hiyo nienda kuona hao jamaa wote. Tumieni mamlaka yenu kuhakikisha kwamba jambo hili la uchunguzi linafanyika. Na haikuwa mara ya kwanza, niwaambia hakuwa mara kwa benki. Mwaka gani hiyo benki kuu iliunguzwa moto na nini? Na nini? Na wahujumu uchumi. Benki kuu, serikali ya Tanzania walitafuta wapelelezi nje kuja kushirikiana na wataalamu wa mioto hapa Tanzania kujua kilichotokea ni kitu gani. Mwaka fulani, miaka hiyo hiyo, kuna padri aliuawa Zanzibar. Kukawa na mashaka kwamba ameuawa kwa sababu ya mambo ya nini, ya kidini. Serikali walichukua jukumu la kutafuta mpelelezi kutoka nje, akaja nchini akashirikiana na polisi waliopo kupeleleza jambo hilo kwamba alikufa huyo padri kwa sababu za kidini au namna gani. Na mifano ni mingi. Kenya, kama Kenya wakati ameuawa Robert Ouko, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Kenya, alivyouawa, Serikali ya Moi ikawa inapiga piga chenga, hawataki kufanya upelelezi. Waliposukumwa, walipobanwa na wananchi wa Kenya, serikali hiyo ililazimika kumtafuta mpelelezi kutoka shirika la upelelezi la Uingereza, Scotland Yard, Captain Toon. Alikwenda Nairobi, alikwenda Kenya kufanya upelelezi ili wajue huyo Dr. Ouko aliuawa na watu gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo mifano ni mingi. Sasa nisiende mbali, tunachosema ni kwamba hatuwezi kuchoka na kesi za jinai hazina ukomo. Tuna haki ya kujua kilichotokea. Watanzania wana haki ya kujua kilichotokea ili waovu wasitawale. Maana tukikaa kimya tukiwa waoga ndio wanafanya nini?
Waovu wanatawala.
Waovu wanatawala, na hatuwezi kukubali sasa hivi waovu watawale kwa kweli. Waovu wapiga dili watawala, walafu wamevaa masuti, wanaonekana vizuri, lakini ni waovu tu, unaelewa? Hatukubali kuwe na upelelezi, hatuwezi kuacha. We will not cease. Na bahati nzuri tukiwa sisi hatupo, hawa wajukuu zetu wapo, na watu wengi sana wamepotezwa katika nchi hii katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nimalizie ndugu zanguni, karibuni, karibuni Mahambe katika kijiji hiki. Tumshukuru Mungu kwamba ndugu yetu na kiongozi wetu yuko hai, Mwenyezi Mungu bado anampenda.
Amina.
Tumpe nguvu ili afanye hiyo kazi ambayo pengine afanye hiyo kazi ambayo anaipenda. Huyu bwana angekuwa mfanyabiashara, sijui angekuwa amefika wapi, lakini hajui mambo ya nini, mambo ya biashara. Ya biashara yake ni kwenye siasa. Sasa aifanye vizuri, kwa vile haendi nje ya nini ya haki. Sisi tunakuunga mkono ndugu yangu.
Amina.
Hata kama mara nyingine unatumia lugha ambayo hata kama mara nyingine unatumia lugha ambayo ina ukakasi, watu wengine hawapendi, lakini maybe labda umefika wakati wa kusema bwa nini ile usemaje, bwiyaya labda imefika nini mahali ambako umefika wakati useme bwiyaya liwalo na nini la lote.
Buyaya.
Hatuwezi kuvumilia upuuzi. Nchi hii hatuwezi kuvumilia upuuzi, watu wakatuchezea kama ambavyo hii nchi haina wenyewe. Naomba nimalizie hapo sasa. Dada, kama utakuwa na jambo la kusema na nini, ni vizuri ukalisema vile vile vyovyote vile. Kwa hivyo bwana mheshimiwa, tunaomba hili gari ulitunze kama kidhibiti, kielelezo. Ninajua ulivyo ile miaka gani ile nilikuona kwenye nini umepandishwa kwenye nini kwenye Land Rover ya nini ya polisi nani ile combat wameichana hivi
Wamechana.
Nafahamu ipo.
Ipo.
Itunze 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 kwa kweli. Nafahamu vile vile ulivyopata haya majeraha, ulivyoshambuliwa, hiyo nguo ambayo ulikuwa umevaa ilikuwa na damu ya hicho kilichotokea.
Viatu.
Nafahamu ipo, na viatu utunze.
Sawa sawa.
Usifanye nini, usitupe na wala usifue.
Titupe.
Hii ipo. Hawa nini wajukuu zetu hawa watajua namna ya kuhifadhi.
Sawa sawa.
namna ya kuishughulikia. Nashukuru, nawashukuruni sana.